Kwanza tunashukuru tumesafiri salama, tupo Kigoma, tupo tayari kwa ajili ya mchezo na Mashujaa. Tunajua mechi itakuwa ngumu kwa sababu hii ni raundi ya pili, raundi ambayo inahitaji kila timu inajipanga kwa ajili ya kupata matokeo ili ijiweke sehemu nzuri na kuendelea kubaki kwenye ligi. Kwa sisi kama Namungo siku zote tukicheza nyumbani away, malengo yetu ni kupata pointi 3. Tukikosa, tukipata moja inakuwa ni bahati. Kwa kiujumla tumejiandaa kwa ajili ya kushindana na wenzetu wa Mashujaa. Kama nilivyosema awali kuwa mechi zimekuwa ni ngumu, kila timu inapambana ili kupata matokeo. Na tumecheza mechi 3 mfululizo, tumecheza na Tabora United, tumecheza na JKT Tanzania, tumecheza na KMC, zote tumepata suluhu na sare zingine mbili. Sisi ni matarajio yetu kama nilivyosema hapa Kigoma tupate matokeo. Tunajua mechi itakuwa ngumu sana sana kwa sababu Mashujaa wenyewe wakicheza nyumbani wanakuwa ni timu ambayo iko wachezaji wanajitolea na wenyewe hawajawa na matokeo mazuri ya away. Wamekuwa nafikiri wamepoteza na wametoa sare michezo miwili ya mwisho. Kwa hiyo tunatarajia mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa sisi jinsi ambavyo tunashirikiana na mashabiki wetu tunaomba watuombee ili tupate matokeo, tuendelee kujiweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi. Kesho tutamkosa. Kuna wachezaji wengine wana majeraha ya muda mrefu ambao hatujatumia muda mrefu kwa haina haja kwa nani, lakini mchezaji ambaye tumekuwa tukimtumia hivi karibuni atenda kukosekana ni Frank Domayo ambaye ana matatizo ya kifamilia. Sisi sio pressure kubwa, lakini tunahitaji kushinda. Kwa hiyo hatujiweki kwenye pressure. Hata wachezaji tunawaambia wa relax kwa sababu ni league. Wacheze vile ambavyo tunaagizana, wafuate maagizo ambayo tunaagiza, ingawa kuna msukumo fulani ambao sio mkubwa sana kiivo, umeona, lakini kama mnacheza ili mtoke sehemu fulani, kunakuwa na msukumo ambao unahitaji kitu fulani mfanye. Kwa hiyo wao inatakiwa kama si timu yetu tunakuwa muda wote tuko relaxed kwa kweli. Mimi nafikiri kipindi tulichocheza nao walikuwa kwenye momentum nzuri. Walikuwa wametoka huku wameshinda kama mechi 3 au 2 mfululizo kama sikosei. Sisi tulicheza nao ni mechi ya 4 ambao tulidraw. Kwa hiyo ilikuwa sio dhaifu, na kwenye ligi hii hamna timu dhaifu. Ingawa kuna maingizo wameongeza ambao timu imekuja imeimarika zaidi. Kwa hiyo kama nilivyosema kuwa kwa hayo mabadiliko tutarajie tutakuwa na mechi ngumu. Yeah.
Kwa jina naitwa Ibrahim Abdallah. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumeyapokea maelekezo ya walimu kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu katika mchezo wa kesho. Ari ipo juu na tunahakikisha kwamba tunapambana kwa sababu Mashujaa ni timu nzuri, wapo nyumbani, wana advantage wapo nyumbani, ila tumejipanga kwa sababu mechi za nyuma hatujapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tutajitahidi kesho kupambana ili tupate pointi tatu. Kwa mchezo huu tumejipanga vizuri kwa sababu hata sisi wenyewe mechi tatu za nyuma hatujapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba kesho tunapata pointi tatu dhidi ya Mashujaa.